Amenifikirisha sana kwamba kuna muda hapa akaitwa striker, bitu tuanze kwanza kumpima kwanza. Huyu anaendaje wakina Jangita?
Una urefu wa Shikokoti, nenda nyumbani.
Vipi kama Ibrahim Doumbia au urefu wako ukoje? Kwa hiyo mambo yanakuwa mengi sana.
Yule Shikokoti mara mwisho nilimuona uwanja wa Majimaji anacheza Majimaji na Yanga Afrika.
Na Yanga.
Majimaji Songea hiyo.
Sogea.
Shikokoti mtu mrefu kabisa, nimetoroka shule na nasubiria ile jioni wanafungulia milango tuingie bure, ndo nikaingie.
Beki. Fungulia mbwa.
Uingie.
Ah, huyo useme hivyo, ile wanafungulia milango tuingie bure. Nikamwona Shikokoti.
Hatari sana. Yes bana, tulikuwa tunatazama ligi kuu na tuendelee kutazama matukio mbalimbali ambayo yalitokea, na miongoni mwa yale ambayo tuliyashuhudia na kuwafanya wana Yanga Africans zaidi kuwa na furaha zaidi au wao kuwa na eneo la kujitetea zaidi ni pale ambapo unakuwa umeleta striker afu afunge.
Hatari ile.
Afu upande wa pili unakuta striker hajafunga. Huu ndio ushindi wa Yanga mpaka saa hizi.
Inakuwa bila bila.
Kila mtu kachukua alama tatu. Lakini mpaka saa hizi ni Peter Shalulile ndio ushindi mmoja wapo wa Yanga ambao wanaishi nao. Na kwa upande wa mshambuliaji wa klabu ya Yanga Sports Club Peter Shalulile amefungua ukurasa wa mabao katika ligi kuu ya NBC baada ya kufunga bao moja katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu akiwa na timu ya Yanga. Yanga iliibuka na ushindi wa bao 3-1 dhidi ya Namungo FC katika mchezo uliopigwa katika dimba la Majaliwa Stadium. Mabao mengine ya Yanga yalifungwa na beki wa kushoto Shadrack Boka na kiungo mshambuliaji Maxi Mpia Nzengeli. Young Africans wameanza na ushindi mkubwa ugenini, lakini moja ya story katika mchezo huu kinga mkono ni pamoja na Peter Shalulile kufunga, na unaweza kuona ni kama umekuwa mwendelezo mzuri kutoka kwake, kwa maana kwamba kuona anafunga. Inawezekana mambo ya performance na kila vikafuata huko mbele, lakini mwanzoni watu wanaangalia kwanza imelipa kwa kiwango gani, anaokota magoli.
Umeokota. Kwanza katika mechi hii kwa ujumla na walaumu Namungo kwa sababu Namungo aliamua kuwazaidia Yanga magoli kwa sehemu kubwa mechi hii. Yaani makosa yao mengi ya kiuchezaji.
Sasa hiyo sio zawadi hiyo. Kinga mkono.
Nisikilize basi, nisikilize.
Unasemaje zawadi?
Wamewazawadia kwa sababu unajua ndio sasa makosa ndo makosa sasa ndo uzembe sasa ndo kumzawadia mtu.
Mpira ni mchezo wa makosa na makosa ufanyi tu, unalazimishwa.
Yaani unajua kwenye mpira unapofanya makosa ndo unapomzawadia mtu, kama hata akikufunga maana wewe umemzawadia kwa sababu ya uzembe wako.
Kwani kinga mkono makosa unafanyaje?
Ndio nasemaje ule uzembe wa kiuchezaji, uzembe wa goalkeeper ametoa magoli mawili goalkeeper, na hii goli la mwisho ambalo Shalulile alifunga unaona beki kabisa kama vile hakuwa mchezoni.
Si unalazimishwa na mpinzani?
Pasi fupi imepigwa na mwenzake amemwekea, lakini yeye beki anageuka anamwangalia goalkeeper. Umeona ule ni uzembe. Ndio kumzawadia mtu. Unaposema umemzawadia mtu unafanya wewe uzembe ambao unakuwa faida kwa mwenzako. Umeona?
Yani mfano kinga mkono kama mtozi atatusaidia hapa, mfano atupe labda tuseme goli la Peter Shalulile, si ndio? Kwa sababu hapa tupo na Michael Hyera, tunajua yeye na vijana kule. Kwa nini ni tusisifu pia faida ya Peter Shalulile kuwa kwenye position sahihi kwa wakati sahihi?
Ndio ngoja kwanza.
Kwa sababu kinga mkono yakifanyika makosa, maana yake umekuwa forced kufanya makosa.
Mimi ngoja kwambie. Ndio nasemaje? Yaani ndio nasemaje uzembe wa mabeki wa Namungo ndio umewazawadia magoli Yanga.
Kwa nini unasema zawadi?
Ndio uzembe sasa. Yaani ndio Yanga wanatumia ule uzembe wa wale jamaa kufaidika na nini.
Mtozi, tunaomba goli la Peter Shalulile.
Umeona? Kwa sababu kama goli la kwanza.
Unataka uanze na goli la tatu?
Goli la tatu.
Goli la kwanza kona imepigwa. Umeona kipa alivyoenda kuruka?
Yes.
Akuruka kama kipa ambaye ni tunaamini kipa wa ligi kuu. Hata kocha wa Mgunda akipata nafasi anaweza akawa atazungumza nao sana vijana wake kuhusiana na lile goli. Goli la pili vile vile. Umeona? Goli la tatu la Shalulile, ule mpira wao ndo wanaomiliki. Sawa? Wao ndo wanaomiliki. Yule mwenzake anamrudishia beki.
Ndio hili hapo goli.
Unaona? Wakati anamrudishia beki, unaona?
Tuangalie build up. Tuangalie build up ya.
Umeona sasa? Umeona yule beki alifanya nini yule beki?
So kwa nini usimsifu Shalulile ambaye alikuwa anaenda na movement?
Kwanza tunaanza kumlaumu yule aliyofanya uzembe.
Of course namba moja.
Ndio maana sasa ule uzembe wake ndio umemzawadia yule nafasi ya kufunga goli.
Lakini what if kama kwa nini wewe umehesabu ile kama uzembe?
Uzembe kwa sababu ule beki hawezi kufanya ule uzembe.
Ndio nasema kwa nini umehesabu kama uzembe?
Wewe umeona alivyogeuka beki? Unaachaje mpira ukutangulie vile? Na ule mpira umeona kabisa ile pasi 50-50. Kwa sababu yule Shalulile alikuwa anamuona amesimama naye hapa.
Kwani wewe Kasuga uzembe unatafsiria?
Yani mimi kitu mimi kinga mkono eneo pekee ambao ni kusema kwamba zawadi.
Ule ni uzembe. Kwa sababu ndio zawadi sasa unapofanya uzembe unamzawadia mtu.
Yule Shalulile aliyofunga safari akawa anafukuza movement, kwa nini tusimsifu?
Kwa sababu ngoja kwambie Shalulile alikaa na yule beki pale.
Na yule beki anamuona Shalulile yuko hapa na yeye yuko hapa.
Ngoja Mtozi atupe tena, alafu tuone.
Umeona? Wamekaa wamefanana hivyo, wamekaa pamoja hivyo wanafuatana.
Tutazame kinga mkono hii hapa.
Alafu umeona beki anapomrudisha.
Inapigwa back pass.
Umeona? Ona anapomrudisha.
Unamwona Shalulile yuko wapi?
Huyo.
Unamwona Shalulile anatoka wapi?
Umeona beki.
Shalulile ametoka kwa beki mwingine, ameiona ile move.
Alikuwa katikati yao. Shalulile alikuwa katikati yao, wale mabeki wawili.
Si hapa kinga mkono tuangalie.
Sawa.
Mtozi anaweza kaisimamisha.
Umeona Shalulile katikati yao.
Unamwona Shalulile anatoka wapi?
Unamuona yule beki yuko katikati yao.
Yuko hapa ndani. Ndio anatoka ndani anaenda kwa
Wakati imepigwa
Pembeni.
Magingi.
alikuwa na huyu beki wa chini. Wakati anaona mpira unapigwa, ameifuata movement.
Ndio maana nasemaje? Ule uzembe wa wale mabeki umekuwa faida kwake. Ndio ile zawadi sasa.
Labda mimi nigeuze swali. Nichambulie goli la Peter Shalulile. Umchambue Peter alivyofunga ile bao.
Peter kafunga.
Utamsifia hautamsifia?
Kumsifia ni kutokana katumia vizuri uzembe wa beki.
Kwa nini usiseme jitihada yake ya kuiona ile move? Coach, hebu nisaidie wewe. Kwamba Shalulile angeweza kustick na huyu beki hapa.
Kwanza ngoja nikwambie. Kwanza
Lakini aliona pasi inapigwa akaona faida, akaenda kuataki eneo.
kwenye mpira sawa, tunamsifu kwamba tunasema yeye ameingia kwenye eneo. Sawa sawa.
Yes, ameenda kuataki eneo.
Sawa, ameingia kwenye eneo. Ni wajibu wake kama mshambuliaji, amefanya vizuri kabisa kutegemea kwamba huenda hapa kukawa kutatokea kosa.
Yes. Yeah.
Kwa sababu huo ndio sifa ya mchezaji kwamba huu mpira unavyochezwa akawa anauona, japokuwa haukuwa wa kwake, lakini aliona.
Namna ambavyo aliinterpret ile situation.
Na kwa nini aliweza kutuonyesha vile? Alimuona yule beki aliyesimama pale hakuwa kwenye mchezo. Umeona? Yule beki hakuwa kwenye mchezo.
Yeah.
Ndio huo uzembe ambao nasema. Sasa kwa sababu beki hakuwa kwenye mchezo, Shalulile ndio maana aliweza kupita kwa spidi nyuma yake akaenda kumwahi. Umeona? Sasa huo ndio uzembe ambao nasema beki pale.
Kwa ili goli iwe credit utatoa kwa kiwango gani?
Kwa hiyo goli
Mfano yani kusifu utalipunguzia sifa kwa sababu kuna mtu unaamini
Kwa nani? Kwa Shalulile.
Umeona ule mpira lakini?
kafanya uzembe, au utasifu kwa Peter Shalulile kuweza
Gani umeona ule mpira ulipokuwa? Ona ule mpira, unaona ule mpira unavyotembea. Unaona ule beki? Umeona ule beki alichokifanya? Sasa unasemaje? Sikumzawadia mtu pale. Yaani unaondoka kabisa, yaani kipa wake anamuona yuko maili 700 kutoka ulipo.
Nini maana ya kuzawadiwa?
Kupeana.
Kupeana.
Kocha yule leo alisemaga yule wamepeana ndio yule kocha yule Otieno yule Mkenya yule alisemaga wale kipa amepeana ndio yule beki amepeana.
Mimi Robert Matano. Ndio mimi nilikuwa nataka kusema kwamba hizi juhudi za mtu kufunga safari kwenda kushambulia eneo.
Ndio hiyo zawadi sasa. Cha msingi Shalulile amefunga, tunashukuru.
Sema lile goli, umeona lile goli.
Okay, labda turudi coach,
Cha msingi
Lile goli ya Kasuga.
labda kuzungumza kwenye
goli amefunga, ni goli ametumia nafasi vizuri Shalulile kama mshambuliaji, ameonyesha uzoefu wake. Ndio kutumia unapokuwa mchezaji mzoefu mkubwa unabidi utumie mapungufu ya wenzako kuonyesha kama ili kosa.
Kuna kama vile
Kuna mwingine angepata nafasi angekosa, lakini yeye kwa sababu ya uzoefu wake
of course na maybe asingeenda.
Yeah.
na kwa sababu ya uzoefu wake, ukubwa wake, aliona hapa kutakuwa na uzembe. Ule uzembe akautumia,
Na kwenye
Kwenye basics za defending Michael Hyera, kile ambacho kimetokea pale, kwa sababu moja kati ya mimi sijacheza nafasi ya beki huko utotoni kwa tunafundishwa, lakini nakumbuka moja kati ya kitu ambacho ni basic ni usiache mpira ukupite kama hujui kilichopo nyuma yako, si ndio?
akapitaliza akafunga goli. Pite nyuma yako.
Don't let the ball pass through you. Yani kwamba beki unauachaje mpira ukupite?
Wakati mwingine unaweza ukawa unajua nini ambacho kipo nyuma yako, lakini ukatakiwa kufanya clearance. Under pressure wanasema ukiwa kwenye pressure unatakiwa kutoa mpira.
Hii hapa.
Lakini umeona kilichotokea pale wakati Namungo anafanya ile build up, kwa sababu Namungo ndo alikuwa na mpira.
Yeah.
Wao walikuwa na mpira na walikuwa wanacheza kwenye eneo lao. Sasa timu ambayo inafundishwa, tunasema kuna viashiria ambavyo vitawafanya wachezaji ambao hawana mpira wakati timu inafanya build up, viashiria ambavyo unatakiwa kwenda kufanya pressing. Kuna timu ambazo zinafundishwa kwamba ikitokea timu inacheza inafanya build up na ukaona mchezaji anafanya back pass, go and press.
Yes.
Yaani iko hivyo kwamba ukiona kuna back pass yoyote ndo hapo muda wa kwenda kupress.
Na coach unaweza kutumia reference ya hii picha ya goli la Namungo.
Kwa hiyo unaona hapo kwa mfano ule mpira wakati
Mtozi kama anaweza akatuanzishia mwanzo tuone anafanya build up yake.
Namungo anacheza. Umeona wakati Namungo anapiga pasi za kawaida.
Hii hapa. Yes.
Hakuna ambaye alikuwa anaenda kupress. Umeona hapo?
Yeah.
Ile inapigwa back pass tu, mmoja anaenda kucharge pale. Hii back pass hii unaona yule Mudathir anaenda pale. Alafu na
Peter akaongezeka.
Shalulile akaingia ndani yake.
Peter Shalulile anaenda. Maana yake ni kwamba Yanga ambacho alikuwa anakiamini pale ni kwamba ikitokea hawa kwenye build up yao hii wakapiga back pass, twende tukaweke pressure kubwa kwenye lile eneo.
Yeah.
Kwa hiyo ndicho ambacho kilitokea kwenye ile eneo.
Kilitokea.
Na hapo ndipo ambapo sasa kwenye hiyo pressure ambayo mtaenda kuweka, mtachagua muwalazimishe wao kufanya makosa. Kwenye kuwalazimisha kufanya hayo makosa, mtachagua njia za kwenda kuzifunga. Unaona pale alichokuwa anakifanya Mudathir ni
Yes.
Aliongeza speed.
kuifunga ile njia kwanza, Magingi akipata mpira asurudishe tena hapo.
Kwamba
Alafu Peter Shalulile huku alikuwa anataka kwenda kufunga kwa kipa.
Akaingia katikati.
Wala alikuwa anataka kwenda kufunga kwenda kumfuata Magingi, alitaka kwenda kufunga kwa kipa.
Kwenda kuzuia usirudi kwa kipa ule mpira.
Sasa Magingi ndo alifanya kosa, kwa sababu Magingi kwenye ule mpira unaona hapa alivyokuwa anapata Magingi, alikuwa anaweza kukanyaga kule nje.
Akatoka nao pembeni.
Umeona kule nje ndo alikuwa na option ya kwenda.
Yaani Magingi alikuwa hajui kama kuna mtu anakuja.
Sasa hilo sio swala la sisi kutuambia kwamba mimi niko sijui. Wewe kutuambia sisi hatujui.
Kwanza kazi ya mchezaji lazima uangalie kulia na kushoto.
Yaani mchezaji, yes, mchezaji
Mpira unapopigwa hivi lazima uangalie kulia na kushoto.
Ndio maana nasemaje? Inawezekana wakati pasi
Ndio maana wanasema uzembe.
wakati mpira unaenda kwake ile back pass.
unajua hii video mfano hii move kama mtoto tunaonyesha tena. Wakati Namungo wanafanya ile build up. Wanapiga pasi nyuma sasa. Mfano kama unaona mpira wa mbele, angalia wakati
Umeona ile pasi ya mwanzo inaenda ya kwanza inaenda.
hiyo pasi ya kwanza inavurudishwa tena, muangalie Peter Shalulile kama mtozi anaweza akastopisha.
Huyo yuko katikati.
Unamwona?
Huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo.
Peter yuko huko.
Kwa hiyo Frank Magingi inawezekana yeye aliamini kwamba Peter yupo na yule beki mwingine bado yuko mbali.
Peter alikuwa anaenda kufunga huku. Bado yupo mbali. Sasa
Angalia hapa. Unamwona Peter baada ile pasi tukaanza kufanya movement.
ikaenda. Na unaona alichokuwa anaenda kukifanya.
Kwa hiyo Magingi pale kumuona Peter pale inawezekana kwenye jicho lake la kwanza wakati pasi inakuja kwenye scanning alimwona huyu mtu yupo kule.
Na umeona Peter alichokuwa anakifanya? Wala alikuwa amfuati Magingi.
Alikuwa mfati.
Alikuwa anafuata eneo.
Peter alienda kufunga.
Eneo.
Mpira usirudi kwa kipa.
Wakati ameenda kufunga kwa kipa akakutana nalo dodo.
Huyo
Kaokota dodo lile kwenye mpera.
hilo hapo.
Ile dodo lilipo kwenye mpera ya wapi sio. Yeye alichokifanya sasa baada ya ile kosa ndio unasema sasa
Kwa hiyo anticipation ya tukio.
kiwango kikubwa cha anticipation, lakini pia execution ya hiyo nafasi. Kwa sababu baada ya Magingi kufanya ile kosa, inawezekana mshambuliaji mwingine pale angekuwa amepata kitete, ule mpira ungepotea.
Yeah.
Lakini angalia alichokifanya Peter Shalulile kwamba okay, mimi cha kwanza nilichokuja kukifanya hapa kama mchezaji ambaye anatakiwa kukaba kuanzia juu ni kuja kufunga huo mpira usiende kwa golikipa ili nikulazimisha ufanye kosa. Yule Magingi ambacho alikuwa anatakiwa kufanya ni kuitumia space ambayo ilikuwa juu yake. Kama angeupata mpira kwanza, angetumia ile space kule juu, then labda angeubutua ule mpira kufanya clearance, kwa sababu juhudi ya kawaida kutoka ameshindwa, basi umpeleke huo mpira mbali.
Yeah.
Kwa hiyo alichokifanya Peter Shalulile unatakiwa kumpongeza kwa sababu sio kila mchezaji angeweza kufanya kile ambacho alikuwa anakifanya.
Yes, kabisa.
Kwa sababu mchezaji mwingine angeweza kusubiria kubakia huku kuna defender mwingine kwamba amwachie Magingi mpira, yeye amzuie mtu wa huku.
Na defender mwingine. Tena hii ndio engo nzuri.
Kwa hiyo unaona kuona kwamba yeye alichokuwa anakifanya, unaona alienda kufunga alafu baadaye akarudi.
Yes.
Kwa hiyo alienda kufunga kwanza mwanzo akaona kumbe huko ni kufunga sio. Huyu mpira kauacha hapa. Na alichokifanya Magingi kosa lake ni kudhania kwamba golikipa anakuja kwenye lile eneo.
Kipa wake ashakuja goli karibia.
Yeah.
Sasa kwa nini as defender na wewe ndo last defender unadhania kwamba golikipa anafika kwenye ile eneo, mbele yako kuna Shashaman? Yaani ni makosa mengine ambayo unaweza kufanya.
Yes.
Pengine kosa kama unaweza kufanya dhidi ya timu nyingine ndogo huko wasikuadhibu. Lakini yule ni Shalulile ambaye
Lakini tukio eneo kama hili nadhani tukiwa tunamzungumza Peter Shalulile ambaye amefungua akaunti yake ya mabao kwenye mechi dhidi ya Simba, ilifanyika mistake kama hii na Peter akawa yupo kwenye same position kama ambavyo tumeona, akaweza kuanticipate sema tu ule mpira akapiga nje.
Kama hiyo, yes. Kama hiyo alikosa. Alikosa. Alikosa.
alivyopiga ukaenda nje.
Maana yake hapa kama kwenye kutoa tip au kuwaibia pia makocha wengine na mabeki ambao wanatazama, maana yake Peter kwa michezo hii miwili ameshatuonyesha ni mchezaji wa aina gani kwenye eneo la safu.
Ni mviziaji mzuri.
Kwanza position yake unamwona muda mwingi yupo juu, lakini mwepesi, anaonekana mwepesi sana wa kuyaendea matukio, kwa sababu kama ile ya Simba alikuwa ni Ismail Tule, alipiga kwenda kwa Rushine De Reuck
Anajua kuvizia vizuri. Mrudisha pasi kwa fupi, vivyo pasi fupi.
Alipiga back pass vile vile.
kama vile vile
Pasi fupi vile.
Sasa hapo unatakiwa kujua vitu viwili.
vile vile
Unatakiwa kujua kwamba akili ya Shashaman, lakini akili pia ya timu.
ya timu.
Yaani timu inaamini nini kwenye kufanya pressing. Kwa sababu pressing sio tu kukimbia kimbia. Unajua kuna mtu ukiona mchezaji anachaji tu anakimbia kimbia unasema ana press yule. Wewe una press ili upate nini? Yaani una press ili upate nini? Lakini ukiona timu inajua kwamba pengine nini ambacho mimi kitanifanya nifanye pressing.
Yeah.
Inawezekana kuna timu ambayo yenyewe ukipiga back pass haiji kukupress.
Yeah.
Wanarudi nyuma.
Lakini itakusubiria wewe kwenye touch yako.
Yako.
Yaani ukifanya tu touch yako mtu anafika.
Tumefika.
Ni kwa sababu wao wanakuwa wanajua kwamba okay, labda hiyo inakuja kwa sababu tushakusoma. Kasuga wakipigiwa pasi yule anatuliza wiki mbili. Kwa hiyo atakapotuliza nenda umfuate.
Wa kwanza tunaingia naye.
Kwa sababu hapo unakuwa tayari ushaisoma timu pinzani kwamba hawa udhaifu wao ni pamoja na defender wao ana touch nzuri. Kwa hiyo atakapogusa mpira mara kwanza ukaenda kumplace ndio kabisa unamchanganya. Kwa hiyo unaenda kupata, unaweza
Unampoteza.
Yes, Coach Michael Hyera pamoja na Kinga Mkono.
kupata goli.
Hilo ni bao la Peter Shalulile ambaye kidogo lilizua story kutokana na mistakes ambazo zilifanyika, lakini pia tumekumbushana hapa inawezekana lingeweza kuwa bao la pili la mazingira hayo hayo endapo kama kwenye mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Simba angeitumia nafasi ile ambayo alikosa. Ilikuwa ni ya mtindo huo huo, mistake tu kwa za mabeki.
Tena alikosa mbili kwenye ile mechi.
Shashaman akawa yupo Kwenye eneo sahihi, lakini kwenye mechi dhidi ya Namungo akaweza kuitumia nafasi hiyo. Lakini kwa ujumla wake, Kinga Mkono, ilikuwa ni performance aina gani kwa upande wa kikosi cha timu ya wananchi? Ushindi mkubwa kabisa.
Ushindi mkubwa, performance nzuri, na wana mapungufu yao makubwa vile vile kiuchezaji. Ndio maana hata kocha wao amesema anahitaji at least mechi 10 ili kuiweka timu yake katika mstari ambao anataka. Kwa hiyo kama kocha mwenyewe anakiri kwamba bado vijana wake wanahitaji kuwa, kama Namungo angekuwa bora vizuri, nadhani wangewapa mtihani mkubwa sana Yanga, kwa sababu Namungo alikuwa na nafasi, hata goli walilofunga unaona jinsi walivyotengeneza lile goli, unaona jinsi walivyokuwa wameshambulia. Kwa hiyo wangekuwa makini Namungo, ina maana walikuwa na uwezo wa nao kupata goli moja au mbili. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanapaswa Yanga wenyewe waboreshe, na kama kocha amesema anahitaji at least mechi 10 kwa sababu ratiba ilivyokuwa msimu huu, hiki anachokisema kocha ni sawa sawa, kwa sababu hawakupata muda mzuri wa kujiandaa. Timu nyingi hazikupata muda mzuri wa kujiandaa. Kwa hiyo watu wanajiandaa katikati ya ligi.
Na bao ambao ya ligi.
Naona.
Na hiyo tumeona bao la pili alofunga Maxi Mpia Nzengeli ambalo lilipigwa umbali kidogo na golikipa akashindwa kukamata.
La pili alifunga nani? Umeona kipa alidaka kama adaka panzi.
Na
Na unajua kwenye hii mechi Yanga wamefunga magoli katika njia ambayo unasema ndio ambavyo unatakiwa kufanya dhidi ya timu ambayo inacheza kwa aina ile ambavyo Namungo alikuwa anacheza.
Wanacheza.
Kwa sababu Namungo first half imeisha hii mechi bila bila, sio?
Yes, yeah.
Haikuwa ni kwa bahati mbaya. Ni kwa sababu Namungo wao walichokifanya walikuwa wanacheza nyuma ya mpira muda mwingi. Kwamba sisi tumeamua kwamba leo tunaenda kuwakaba Young Africans. Sio kucheza dhidi ya Young Africans. Tunaenda kukaba. Na muda mwingi walikuwa wanaweka namba kubwa wachezaji kwenye eneo lao la kuzuia. Ilikuwa ni either low block au mid block. Walikuwa wanacheza kwenye eneo hilo. Ndio maana unaona mwanzoni wakati Yanga ameanza na double strikers, walikuwa na sago sana kupata magoli. Alianza Tule pamoja na Shalulile.
Na Shalulile.
Second half substitution ya mwanzo ambayo alifanya Young Africans ni kuingia Zakwani ambaye alimtoa Ismail Tule. Kwa nini ile sababu ilikuwa ni kwa sababu kwenye principle ya kushambulia kwenye timu ambayo inacheza na low block ni lazima uwe na vitu viwili. Kitu cha mwanzo ni kuwafungua wale ambao wanakaa pale ndani wavute wide. Sasa ilikuwa ni ngumu mwanzo kuwavuta wide kwa sababu wachezaji wawili wako ndani, yani Peter Shalulile na Tule wako pale ndani. Sasa nani ambaye anawavuta wachezaji nje? Kumbuka pia Casemiro anakuja hapo ndani. Duke Abuya yuko hapo ndani. Max pia Nzengeli pia yuko hapo ndani. Maana yake ni wachezaji watano ambao wanacheza ndani. Kwa hiyo ni sisi ambao tunakaa tuna enjoy kwamba kumbe mpango wetu hapa wakija wote watano wanakuja hapa ndani. Kwa hiyo sisi hatutapata tabu kwenye kuwazuia wachezaji. Ni either itokee kona ama itokee vinginevyo ndo wapige kutokea nje watapata goli. Lakini kuingia kwa Zakwani maana yake ni kwamba tayari anavuruga safu ya ulinzi ya Namungo, kwamba Zakwani anatokea pembeni kabisa, atakuwa anavuruga. Kangwanda atatokea upande mwingine. Mawinga wawili pase ambao atakuwa anatokea pembeni watakuwa na stretch ile safu ya ulinzi ambayo iko kwenye low block na kupata hiyo faida. Kwa hiyo unaweza kuona ilikuwa ni mpango mwingine ambao Young Africans walikuwa wameingia nao baada ya hilo.
Walifanikiwa.
Lakini
Na coach, pia tutazame goli la kwanza la Yanga ambalo lilifungwa na Shadrack Boka. Ni goli ambalo lilitokana na set piece, kwa maana kwamba mpira wa kona. Ni kwenye mazingira ambayo mistakes za defense unaweza ukazungumza hivyo kama ambavyo Kinga Mkono alikuwa akigusia hapa. Kona hiyo ilipigwa, golikipa akatoka bila usahihi, akapishana na tukio
Yani
mawasiliano mabaya ya Namungo, magoli mawili wameruhusu.
wameruhusu.
Goli hili na lile goli la Peter
La tatu.
La Shalulile, goli la tatu.
Shalulile. Mawasiliano kwenye defending, kwenye vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo bora sana ni pamoja na mawasiliano. Ukiachilia mbali ufiti wenu, uwezo wenu wa kuanticipate na vitu vingine, mawasiliano pia ni kitu muhimu sana. Kwenye ile goli baada ya kufungwa, unaona golikipa ni kama alikuwa analaumu wale walinzi watatu ambao walikuwa juu. Wameshindwa kufanya kitu. Yaani tulikuwa watatu lakini hamjafanya kitu. Mimi nimetoka huku pia nimeenda kwenye mpira nimeukosa.
Kaukosa.
Na golikipa mmoja kati ya makosa ambayo hautakiwi kuyafanya ukiwa kwenye, unaona pale anaambia nyinyi mko hapo watu watatu afu bado tumekosea. Lakini golikipa ukiwa kwenye eneo lako, moja kati ya makosa ambayo hutakiwi kuyacommit ni kutoka kwenye eneo lako kwenda kuanticipate kwenda juu na una uhakika na ambacho unaenda kukifanya.
Alafu una uhakika kile unachokwenda kukifanya.
Kwa hiyo unaona pale baada ya kwenda wale watatu wote wakawa ni kama wameshawaua. Alafu baada ya hapo sasa kinachotokea hapa ni kwenda kwenye ile. Kwa hiyo walichokifanya Yanga
Coach Michael Hyera, tutarejea kwako, lakini kesho tunajua ligi kuu ya NBC itakuwa ikiendelea kwa michezo ya raundi ya pili ambapo Fountain Gate watakuwa wanacheza na Mashujaa. Kwa sasa moja kwa moja tuelekee kwa Mashujaa ambao wametoka kupata ushindi ugenini dhidi ya Coastal Union wa bao 1-0. Wanakwenda sasa kubonda dhidi ya Fountain ambao mchezo wa kwanza walikubali kichapo cha mabao 3-0 kutoka kwa Singida Black Stars kwenye mchezo wa kwanza wa ufunguzi. Kumbuka kesho itapigwa Michezo miwili. Mchezo mwingine Namungo watakuwa hapo nyumbani kucheza dhidi ya Geita. Huu ni mwendelezo wa NBC Premier League, na hapo kesho itakuwa ni michezo ya raundi ya pili ambapo mchezo wa 9 na wa 10 itakuwa ikichezwa. Hii ni Viwanjani, unatazama live kupitia Azam Sports 1 HD, na nipo na Andrea Kinga Mkono pamoja na coach Michael Hyera. Mimi ni Ibrahim Kasuga. Tumesikia maandalizi ya makocha hapo wakizungumza kwenda kwenye mchezo unaofuata, lakini pia tunaweza tukawatazama Fountain Gate ambao unaweza kusema ligi ni kama walianza dhidi ya timu ambayo ni ya juu yao, na kilichotokea na kwa maandalizi yao namna ambavyo walikuwa ekaeka za usajili, tuitegemea watapoteza, lakini waliruhusu magoli 3. Wanacheza dhidi ya Mashujaa hapo kesho. Tazama mchezo wao wa kwanza, Fountain wanapoteza mbele ya Singida. Udhaifu ulikuwa ni mkubwa wa kiwango gani mpaka kuruhusu goli 3?
Singida unajua kwa misimu kadhaa hapo wamekuwa na timu nzuri, wanafanya usajili mkubwa, wachezaji bora wanakuwepo. Na kocha Papy Kimoto naona amepata timu yake vizuri, na miongoni mwa timu ambazo zinapewa nafasi kubwa kwenye ligi kuu, hata unaweza kuwataja katika wale mbio za ubingwa na zile tatu bora pale unawataja Singida, huwezi kuwaacha. Kwa hiyo kwangu Singida kupata ushindi ni mwendelezo wao, hasa ukizingatia kwamba wanajipanga kwa ajili ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo wana kikosi ambacho kinaweza kukupa ushindani. Na Fountain Gate wao siku zote wana ligi yao waga wanaanzaga chini sana. Kwa hiyo hii si ajabu wao kuanza hivi kufungwa. Hata msimu uliopita walianza walipigwa hivyo hivyo. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo bado inaendelea kujitafuta. Naamini Minziro ataendelea kupata timu yake, hasa ukizingatia wachezaji wao wengi ambao walikuwa nyota wameondoka ondoka, kina Chuga yule ameondoka, Messi wa Afrika ameondoka, Henry Davis.
Henry David.
Kwa hiyo unaona kwamba kuna wachezaji wao key wameondoka ondoka. Nadhani kwamba hiyo inafanya timu bado iendelee kujitengeneza. Kwa mechi hii ya kesho naamini watakuwa na maswali mengi ya kujiuliza na kumuuliza vizuri maswali kocha Amani Josia kwamba nao wako nyumbani wanataka kutumia vizuri uwanja wao nyumbani. Kwa hiyo naamini mechi ya kesho itawapa kitu cha tofauti sana kwangu mimi.
Mechi ya kesho kwa ambavyo tumeona Fountain kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Mashujaa, ni mechi ya daraja lao au ni mechi ambayo inaweza ikawa juu yao kutokana na mazingira yao jinsi yalivyo?
Nafikiri bado Mashujaa wanaweza wakawa na step moja juu, Fountain wakawa na wanabakia hapo chini, kwa sababu Mashujaa kwanza ukiangalia kwenye aina ya wachezaji ambao wako nao, Mashujaa anaweza akawa nayo advantage mchezaji mmoja mmoja, wao wako na faida kwa sababu wako na wachezaji ambao wako kwenye kiwango kizuri angalau, lakini pia wanaweza kashindana zaidi kuliko ilivyo kwa upande wa Fountain Gate. Lakini kwenye football pia wanasema matokeo ya leo yanaweza akadetermine nini ambacho tutakifanya kwenye mechi inayofuata. Mechi iliyopita Mashujaa ametoka kushinda tena kwenye mechi dhidi ya Coastal Union. Wakati mwingine sio tu kushinda dhidi ya Coastal, umeshinda ukiwa wapi? Umeshinda ukiwa Mkwakwani, Tanga, moja kati ya viwanja vigumu sana ambavyo timu nyingi zikienda zinajua kwamba ni sehemu ngumu sana kupata alama tatu, lakini wao wameenda wamepata alama tatu na Crispin Ngusha amefunga goli pekee ambalo liliwapa hizo alama tatu. Lakini utaangalia pia jinsi gani ambavyo Fountain alicheza na jinsi ambavyo Mashujaa alicheza mechi yao ya kwanza. Fountain Gate wakati anacheza dhidi ya Singida Black Stars, of course alikuwa na moments kadhaa ambazo ilikuwa ni bora kiwanjani, jinsi ambavyo alikuwa na organize. Wakati mwingine ukicheza kama vile na ukiangalia aina magoli ambayo umeconcede, inawezekana mwalimu Minziro akawa anasema kuna kitu kidogo tu ambacho naweza nikawa nakirekebisha, kwa sababu kwenye mpira wakati mwingine ukiwa kama coach umeifundisha timu alafu ukakuta mmefungwa magoli ambayo sio kosa la timu, yani sio kosa ambalo wewe system yako au style yako ya kucheza ama plan ambayo mlikuwa umeweka ndio imepelekea kufungwa ya magoli. Ikafungwa goli ambalo limetokana na makosa binafsi ya mchezaji, yani ni mtu zaidi ya timu, unaweza kusema ninaenda kurekebisha vitu vichache. Ukiangalia kwenye mechi Fountain amefungwa magoli mawili ambayo ni individual mistake. Goli la kwanza ambalo Soa anafunga limetokea mistake binafsi ya Shiga ya captain. Kwenye mpira ambao angeweza kufanya kitu cha ziada, ndiye ambaye anarudisha ule mpira kumpa Soa. Unaona hapo
Na build up yake ni hiyo.
Soa ndo anaenda kufunga ile goli.
Funga yeye.
Angalia sehemu ambayo aliupiga ule mpira ule Shiga. Yeye ndiye ambaye ameua wachezaji watatu na yeye akiwa ni wanne wa Fountain Gate.
Wanne, yes.
Yaani wachezaji wanne hapo, yeye na hao watatu hapa, anaenda kuongezeka na wale wanne. Yeye ndo amesababisha wale wote wawe off position. Ni kosa lake yeye binafsi ambalo limepelekea hilo goli.
Kwa sababu kwenye move kama hiyo timu inakuwa inaamini yenyewe ndio inamiliki mpira.
Tunao mpira na tunaondoka.
Kwa hiyo tunakuwa tunaondoka.
Kwa sababu pale unaona wale fullback Step yake ilikuwa ameangalia mbele anaondoka. Yule wa ndani alikuwa anafungua nje ili tupate option ya kupasiana. Yaani yeye anatoka nje, yeye anasogea mbele.
Anatoka nje.
Ili triangle ambayo tutaitengeneza hapa isiwe tena kupiga back pass.
Kupiga, yeah.
Iwe triangle ambayo tutaweza kuondoka kwenda mbele.
Yeah.
Yeye ndo amerudisha ule mpira nyuma, ameenda kufunga ile goli.
Alafu hakuugusa ule mpira jua.
Ni kama yeye ndo ali
Alikuwa anataka kuucheza
Alikuwa anataka kucheza.
mpira uende kule.
lakini ule mpira akaukosa.
Akaukosa.
Kwa hiyo
Yeye uende kule.
Kwa ukapita.
alivyokosa ukampita ukaenda.
Ikawa tayari imeshawachanganya. Hata goli la pili kama sio la tatu ambalo alifungwa pia ilikuwa pia ni kosa binafsi ambalo wao pia walikuwa
Umeona? Umeona?
Yes, na hii ndio move ya goli la pili.
wameruhusu. Yes, kwa hiyo unaweza kuona pengine Minziro anaweza akakaa kwenye drawing board na kurekebisha kwenye kile ambacho kilitokea kwenye mechi iliyopita. Umeona ile goli?
Yeah.
Sasa unaangalia hapo kwenye mazingira kama haya ndio unaenda kufungwa goli. Maana yake ni kwamba unaona pia ni issue ambayo mwalimu anasema hii tena ni jambo lingine ambalo ni la binafsi.
Kwa mazingira yale golikipa itakiwa apige, abutue.
Afanye clearance kwa sababu tayari umeshaona pressure inakuja kubwa na watu wanakuja wengi.
Na watu walikuwa wanakuja, yeah.
Kwa hiyo tena ukimpa mwenzako ni kama mtani anasema mpa kidagaa, kwamba hichi pambana nacho wewe. Kwa hiyo ni kosa lingine ambalo pia wanakuwa wamelifanya wao wenyewe kwa sababu walikuwa wanaweza kufanya kitu cha ziada zaidi ya kile. Kwa hiyo wakati mwalimu anafanya marekebisho, inawezekana akaambia leo tuliofanya anaweza akawa alikuwa bora, lakini haya machache anatakiwa kurekebisha kwa uchache wake.
Huu mtindo wa kuamini kwenye back pass, kurudi nyuma. Sije kama ndo style ya team sasa.
Unajua hii
Kwa sababu kuna muda kwenye coaching kinga mkono kuna timu ambazo zinaamini sehemu ya kupumzikia ni kurudi kwetu.
si unarudi nyumbani? Si unarudisha mpira kwa kipa, unasema bwana umeshindwa, rudisha mpira kwa kipa.
Isije kama ndo style.
Sasa kipa kumrudishia mpira jambo moja zuri, sio baya.
Anafanya nini?
Kipa ana miguu kiasi gani, uwezo wake wa kucheza mpira miguuni moja. Lakini na nyinyi wenyewe mko tayari kupokea hizo pressure? Unajua una mpira kama ukiangalia ligi ya Ujerumani, ukiangalia watu wanarudisha sana mpira kwa kipa. Tena mtu ajali kipa amezungukwa na watu wangapi anarudisha na kipa anaanzisha hapo hapo, lakini wale watu
Lakini kwenye goli la pili kipa anza kusema mimi mpira niliutoa vizuri kwenda kwa beki wangu.
kautoa vizuri. Sasa alimwekea beki sasa ndio miguu imetetemeka. Hakuwa tayari kupokea ule mpira kwa sababu ile pressure ilivyokuja kwake hakuwa amejiandaa kupokea.
Alikuwa tayari.
Alijua kama labda kipa ataondoa moja kwa moja. So na yeye kamrudisha, lakini beki mmoja alionyesha kwamba anautaka ule mpira.
Kwa sababu golikipa huyo mali amelisivu, kaweka.
Umeona? Lakini sasa kipa akarudisha ule mpira mbali.
Kwa hiyo pale ni kusifu pressing ya Singida kwa sababu walienda wawili, mmoja akawa yupo juu.
Kipa alichokosea kosa lake, angepaswa kumrudisha pale pale alipokuwa kuliko pale alipoenda kumwekea mbele, kwa sababu kampa kazi tena ya kukimbia kwenda kucheza ule mpira. Alipaswa kumwekea pale alipoomba, amwekee mguuni kwake ili ageuke aondoke. Sasa alimwekea mbele, kwa hiyo wote sasa wakaanza kukimbilia ule mpira.
Wakaanza kukimbilia ule mpira.
Kwa hiyo mwenye nguvu akaingia wa kwanza akachukua. Kwa hiyo nadhani bado tuna changamoto ya wachezaji wetu kuweza kumiliki mpira. Unajua hii ni sifa watu ambao wanaweza kumiliki mpira. Ndio maana mnaweza mkarudi hata nyuma, mkacheza pasi hata kwenye box mkaondoka kidogo kidogo mkaondoka.
Hii sio bahati mbaya, ni vitu ambavyo vinapaswa kufanyika kwenye uwanja wa mazoezi.
Wa mazoezi, yes.
Na ili goli inawezekana kwa aina mwalimu ambaye wako naye Fountain Gate. Minziro sidhani kama kuna sehemu ambayo amewahi kupita na akawa an entertain
Kucheza cheza pasi.
Pasi za nyuma.
yani kupossess. Sidhani kama ni falsafa yake kwa kiasi kikubwa. Labda itokee unajua kuna wakati unaweza kukamiliki mpira kwa sababu imetokea.
Mechi imekubali tu.
Imekubali tu kwamba kile unachokifanya kinakubali, lakini ukiangalia sehemu nyingi ambazo amepita Fred Felix Minziro ni aina ya walimu ambao wako direct sana. Sio kwamba mtacheza mpira kwenye maeneo yenu kwa muda mrefu afu muweze kutengeneza shambulizi.
Yes.
Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana ndo akawa anajaribu naye kusogea na kuona kwamba hawa wachezaji ambao wako Fountain Gate walizoea kucheza hivi, lakini pia ni wachezaji wengi ambao pengine wamepita kwenye hizi ili soka la kisasa sasa hivi anataka kucheza zaidi. Kwa hiyo anaingia taratibu kwenye hiyo njia, lakini yeye kama mwalimu sidhani kama anaweza aka entertain kitu cha namna hii.
Yes, au ni Fountain Gate ambao watakuwa na nafasi nyingine ya kujiuliza kwenye mchezo wa raundi ya pili hapo kesho, ambao wao watakuwa nyumbani wakiwa wenyeji wa Mashujaa, Mashujaa ambao wao ligi walianza vizuri. Hivyo raundi ya pili wao ndio ambao watatufungulia, tutaona kama Mashujaa ataokota alama nyingine tatu au Fountain ataokota alama tatu za kwanza, au kama wanaweza kugawana. Basi ni games ambazo tutazama kupitia Azam Sports 1 HD. Lakini ligi ilichezwa michezo mingi, lakini moja kati ya matokeo ambayo kinga mkono na Michael Hyera kidogo yalikuwa na discussion kubwa sana ni pamoja na mchezo kati ya Police Tanzania ambao walikuwa wanacheza na Azam FC, na Azam wakaanza ligi kwa sare ya bao 1-1. Kwa lugha nyepesi mtaani wanasema Azam wamelimwaga sare.
Azam kweli wamelimwaga sare.
Yani ni matokeo ambayo
Alafu
hayakutarajiwa lakini pia watu walikuwa wanataka kuiona Azam kwa sababu ilikuwa bado haijaonekana hadharani ikicheza baada ya usajili mkubwa, baada ya pre-season ambayo ilikuwa imefanyika.
kwa kambini Rwanda.
Lakini Polisi Wakafanikiwa, unaweza kusema kuondoka na sare kwenye mechi ambayo wengi walikuwa wanatazama Azam kama ndio timu namba 1 na walistahili kuondoka na ushindi. Hilo tukio la Kipre Junior ni moja ya tukio ambalo nilikuta sehemu linachambuliwa na shabiki wa Azam, na akasema kwa nini Kipre hapa kupatwa utulivu walau angepiga mpira hata juu.
Unajua unapokuwa uwanjani bwana, kichwa kina mambo mengi. Wakati mwingine unaweza kuwa mwepesi kumlaumu kwamba kwa nini hakufanya hivi, lakini wakati mwingine mchezaji yote anaweza kukosa nafasi kama ile.
Unaweza kuona hii ya Kipre, yani pale
Umeona? Na ni pressure iliyokuwepo. Unajua unapokuwa uwanjani kichwa inabidi kufanya kazi kwa haraka sana, na utulivu sio jambo la mara moja.
Yeah.
Utulivu ni mambo ya muda mrefu sana ambayo mchezaji anatakiwa awe nayo. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kulikosa hilo jambo, na kwa tukio kama lile linatokea kwa haraka, hiko kilichotokea kimetokea. Kwa hiyo ni makosa ya kawaida ya kiuchezaji, na washambuliaji wanakosa magoli namna hiyo, na kuna wengine wanafungwa kwa utulivu.
Yes, ni mechi ambayo magoli yake pia yaliamuliwa kwa teknolojia ya VS.
Kwangu kwenye mechi hii kwa teknolojia
Matukio yote mawili yalikuwa sahihi.
yalikuwa sahihi kabisa. Mimi ndio maana nasema teknolojia imekuja imeleta kitu kizuri sana ambacho naona kuna mabadiliko makubwa ambayo yanaonekana hasa kwenye utendaji, na kama wataendelea kwa weledi huu kwa msimu huu, tutategemea kuona vitu vingi sana vya haki na mengi mapungufu mengi madogo madogo yanaweza akapungua. Lakini kwangu mimi nalala na kocha Ibenge kwa kauli yake kwamba alilalamika kwamba wachezaji waliingia kwenye mechi kama vile tayari wao wameshashinda, wakawadharau wapinzani wao, wakaja pale wamelizika na mazingira yao, ndio kilichotokea, hawakuwapa heshima inayostahili wapinzani wao. Kwa hiyo nadhani kwangu kwa Azam msimu uliopita walianza hivi hivi wakapata sare 10 ikawapoteza kwenye ndoto zao za ubingwa. Kwa hiyo na msimu huu wameanza tena na sare. Kwa hiyo ni maswali ambayo wao wenyewe wanapaswa kujijibu kwamba kwa nini tunaenda tena na sare. Kwa hiyo ule kujitoa kwa wachezaji kunapaswa kuonekana kwa vitendo, na uongozi lazima uwe wakali kwa wachezaji, kwa sababu watu wanalipwa hela nyingi. Tunaona usajili hapa watu wanazuiwa kuondoka kwa hela nyingi, bado watu wanasema. Kwa hiyo timu inakuwa no Feisal no party. Kwa hiyo inakuwa sio kweli. Kwa hiyo lazima timu iwe na zaidi ya hicho. Umeona, lazima timu iende zaidi ya hapa. Ni Feisal anaweza akawepo, akaumia, akawa yuko nje kwa sababu anatumikia adhabu. Lazima timu ina wachezaji wengi ambao wamesajiliwa kwa hela nyingi na vipaji vyao tunaamini ni vikubwa, wanaweza kuziba ile nafasi.
Anatumikia adhabu.
Kwa nini timu ipate ushindi? Kwa hiyo nadhani kwangu kwa Ibenge anabidi akae tena chini na wachezaji wake, aongeze jitihada, aongeze kuwarudisha wachezaji kwenye kujiamini zaidi, kwa sababu inaonekana wachezaji kama vile hawakuwa kwenye mchezo, wana nafasi ya kumiliki mchezo, na hata kocha mwenyewe amesema bwana, wachezaji wangu kweli hii mechi wameniangusha.
Yeah.
Kama ameona wachezaji wamemwangusha, nadhani jambo la kukaa nalo tuone mechi inayokuja wanabadilika kiasi gani mapokeo ya mechi.
Yes, licha kwamba pande zote mbili tunaona magoli yalikuwa ni ya penalty ambayo iliamuliwa na VS, kwa maana kwamba teknolojia iliweza kutumika, lakini inawezekana Christopher Nyakanda golikipa wa Polisi Tanzania ni moja kati ya wachezaji wa upande wa upinzani ambao Azam inawezekana wakasema kwamba Nyanda alitubania, alikuwa kwenye kiwango bora sana kwa namna moja, kwa matukio ambayo, kwa sababu hata hii ambayo alikosa Kipre unaweza kaona alifanya kwa save, na kwa mtu ambaye anatazama muda huu kwenye TV hapo, VS hapo ilikuwa inaenda kufanya maamuzi.
Yeah, alifanya save.
Kuna kocha Ibenge aliita na tukio likawa sahihi, penalty, lakini pia baadaye Mbwana Makata naye akaita penalty.
Na ikawa sahihi.
Kwa hiyo pande zote mbili magoli yaliyofungwa yalikuwa ni ya penalty, na makocha wanaweza kusema call zao zilikuwa zipo sahihi.
Yeah, wanaruhusiwa kwa sababu kwenye kanuni ndo unaita mara nne.
Yes, una window 4.
Wewe una mara nne na huyu ana mara nne zake.
Na kadi zile nne zile.
Ukiita ikiwa sahihi zinabaki zile zile 4.
Kadi yako, una kadi yako inarudi.
Zinabaki zote zile zile nne.
Ukiita afu kwamba haikuwa sahihi inapungua, zinabaki 3.
Kwa unatuchosha sasa. Yeah,
Unasumbua.
Na hili ndio tukio la penalty ya Azam ambalo liliangaliwa kwenye VS
of course. Unaona defender alikuwa nyuma ya mshambuliaji, lakini pia alikuwa ufikii mpira kwenye ile tukio, na yeye alichokuwa anakitafuta pale ni kumparamia tu mtu ambaye anaenda na mpira. Kwa hiyo unamhukumu kwa sababu hakuwa kwenye lengo la kupata kile ambacho sisi tunakiwania kwenye kiwanja, kwa maana ya mpira. Mwamuzi akaweka mkwaju wa penalti. Lakini kwa the same kwenye ile pia ya Polisi na pia ilikuwa iko sawa. Azam FC amepata sare kwenye mechi yake ya kwanza ya ligi. Mambo anaweza akawa mengi. Amecheza dhidi ya mpinzani ambaye ni newcomer kwenye ligi, hakuwepo kwenye last season, ametoka championship. Mimi nachojaribu kiona kwa Ibenge, inawezekana alikuwa na taarifa kadhaa kuhusiana na Polisi Tanzania kwa aina ya mpira ambao alikuwa anacheza championship, lakini pia kujua kwamba anacheza na timu ambayo ndo kwanza imekuja kwenye ligi kuu. Ndio maana majibu yanaanzia kwenye squad selection. Watu wengi sana wamelalamika kuhusiana na uchaguzi wa kikosi ambao Ibenge aliufanya, hasa kwenye eneo la midfield, kuwa na wale viungo watatu, yani Kanuti yuko ndani, Imidi yuko ndani, Kiswanya yuko ndani, ambao wote hawa ni viungo ambao pengine unaweza kuona watakuwa wanacheza sana kwenye zoni yenu.
kwenye team selection. Kwa nini Kanuti na Imidi? Imidi yupo ndani.
Kwa Kuliko ambavyo anaweza kahama kwenda kwenye zoni ya kushambulia. Lakini pia ni viungo ambao unaweza ukafaidi sana timu ikiwa haina mpira kwa sababu ni wazuri kwenye kukaba. Inawezekana Ibenge alikuwa ameamua kwenda hivyo kwa sababu alikuwa anajua aina ya timu ambayo anacheza nayo ni timu ya namna gani. Timu ambayo inacheza kama Tanzania Prison, I mean kama Polisi Tanzania, ambavyo tuliona kwenye mechi yao ile ya playoff walivyocheza. Lakini unajua pia sifa ya timu ambazo zinatokea championship. Wao hawana vitu vingi ambavyo wanaifanya. Na sasa Polisi Tanzania wao Bwana Makata ni direct with power play. Yani muda mwingi wao wako hivyo ambavyo watakuwa wanacheza. Kwa hiyo pengine Ibenge alikuwa ni kama amechukua tahadhari iliyopitiliza kwenye mechi, akiamini kwamba mimi natakiwa kuwa na watu kiasi kwamba hawa wakipiga mipira yao juu ambao watakuja kushindania huku juu, mimi nitaweza kupata mpira wa kwanza. Nikipata mpira wa kwanza, nani ambaye atakuwa ana initiate mashambulizi kuanza?
Yeah.
Nikiwa na Himid Mao, nikiwa na mtu kama Kanuti, ambaye Kanuti kumbuka ni moja kati ya watu ambao wanaweza kucheza kwenye box yote mawili, box ya kuzuia na box ya kushambulia.
Kanuti.
Kwa hiyo anaweza pia akanipa hiyo faida kwamba tukishapokonya mpira, yeye anaweza kunipa hiyo faida kwenye kuifanya timu ikasogea.
Yeah.
Kisonja pia the same, naye pia ni mmoja kati ya viungo ambao tuliona akiwa na Namungo last season. Ni moja kati ya viungo ambao katikati pia ni central midfield ambaye anaweza akakupa hiyo faida kwamba tutoe mpira hapa tupeleke kwenye eneo la kushambulia. Kitu ambacho kilikuwa ni kigumu ni kwamba ile mipango yao mingi ambayo walikuwa wanaifanya, wakivuka kwenda kwenye eneo la kushambulia ndio anaenda kukutana na Nyakanda ambaye yeye pia alikuwa na siku nzuri kwenye eneo lake la kuzuia. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba pengine watu watarudi sasa, kwa nini usingeweka watu wengi tu ambao ni wa kushambulia kushambulia kushambulia? Ingekuwa mbaya kama Azam angepoteza hii mechi na kufungwa kwa sababu ya aina ya mpira ambao Polisi walikuwa wanaucheza.
Mchezo.
Wanaocheza, yes.
Ndio maana mwalimu aliamua kuchukua hiyo tahadhari. Badala ya tahadhari ambayo alichukua, pengine unasema ilikuwa imevuka, yani ilikuwa ni tahadhari kubwa, imepitiliza kiasi ambacho kulikuwa na ugumu ambao walikuwa wanaupata wao
Kubwa.
Sasa mbona mwalimu mwenyewe ndo anakuwa kwanza kuambia wachezaji kwamba
kiwanjani. Na kwenye kuna
Sasa mwalimu
hawakucheza nani?
wakati
akitoa komenti yake, kwa sababu sisi tunaona wanacheza, lakini hatujui game plan yao waliambiana
Nini?
kwamba itakuwa ni ya namna gani.
kwamba wewe Kanuti Himidi, si ndio mnatakiwa mfanye nini? Wewe kwa hiyo kwenye game plan yake labda kwa sababu kama mwalimu anasema kuna eneo wachezaji hawakutoa, maana yake yeye kuna level ambayo labda ali expect ungeweza
Hakutoa kiwango kile ambacho alikitegemea.
Labda kuna kitu ambacho kwenye game plan yao ambavyo wao walikuwa wanazungumza, kuna watu ambao walikuwa wanatakiwa watimize zaidi ya kile.
utekelezaji haukuwepo. Yes.
Lakini pia wakati mwingine, wakati ukiwa unasoma coaching wanasema kocha hutakiwi kuwalaumu wachezaji. Yaani wewe kama mwalimu ndo solution ya mwisho ya timu. Kwa hiyo wewe hutakiwi mechi imeisha utoe mzigo kwako watupie wachezaji.
Kuna muda sukari inakuwa imepanda tu. Kwani ile mechi ya Yanga na ilikuwa mechi ya Yanga na Malale 50 kwa JKT ile.
Kasuga.
Nakumbuka ile Malale 50 anakula chuma 5.
Ile Amalale alikuwa ni JKT, alikuwa polisi wakati ule.
Ilikuwa polisi.
Polisi.
Hii anapigwa 5, alifanya sabu ya Ndemla, alifanya sabu nyingine ilikuwa ya nani? Alifanya sabu kama 3 hivi.
Alikuwa ni Malale yule akapata kigugumizi chake kaongezeka.
Sasa Malale akasema kwamba yeye game plan aliwaambia waingie sabu hizo, waende wakaongeze idadi kwenye eneo la kujilinda zaidi. Wao wakaingia
Wakaenda kwenda mbele.
Kushambulia.
wakaonekana wapo offensive zaidi, wanashambulia. Game ikaisha wamekula chuma 5. Kwa hiyo kocha, bwana imekuwaje? Akasema sabu nilizozifanya watu wameenda kufanya tofauti.
Ndio zimenihujumu. Tofauti.
Watu nasema bwana, kwenye kupick order. Kwenye kupick order ni moja kati ya eneo ambalo makocha pia huwa wana complain sana. Inawezekana ndio maana kuna mchezaji mmoja anapendwa na kocha, unakuta anapokea maagizo vizuri.
Kwa usahihi.
Vizuri.
Kwa hiyo kuna nyakati ukimsikia kocha je, kisukari kishapanda. Anaona huyu sio mimi, hawa ni wachezaji wameniangusha.
Wachezaji wameniangusha, wanajeshi wangu wameniangusha, hawajafuata maelekezo.
Bana, lakini tutazame kwa upande wa matokeo ya michezo ya raundi ya kwanza ambayo imechezwa tayari na ilimalizika hapo jana kwa michezo miwili. JKT Tanzania walikwenda sare ya bao 1-1 dhidi ya TRA United. Kagera Sugar wakiwa nyumbani walipoteza kwa kufungwa mabao 2-0 na Simba, Namungo akapoteza kwa kufungwa mabao 3-1 na Young Africans. Coastal Union wakiwa nyumbani wakafungwa 1-0 na Mashujaa. Polisi Tanzania na Azam FC wakaenda sare ya bao 1-1. Singida Black Stars wao wakainyuka Fountain Gate mabao 3-0, na Mbeya City wakiwa nyumbani wakubali kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Geita Gold FC, na Pamba Jiji na Dodoma Jiji wao walienda sare ya bao 1-1. Kama umenisikiliza vizuri kwenye idadi ya michezo hii yote 8 ambayo nimekupa matokeo yake hapa ya raundi ya kwanza, ni Singida Black Stars ndio timu pekee ya nyumbani iliyopata alama 3 kati ya timu 7 zilizokuwa nyumbani.
Kwa nyumbani.
Ni Singida peke yake ndio timu iliyopata alama 3 nyumbani. Timu nyingine za nyumbani, JKT wampata alama 1, Polisi Tanzania wampata alama 1 na Pamba. Maana yake ni timu 4 pekee za nyumbani ndizo ambazo zimefanikiwa kuondoka
Na point.
Angalau na alama
na alama katika raundi ya kwanza, lakini iliyoshinda ni moja.
ni moja.
Lakini
Hii utatoa utoi vipi?
kingine hakuna suluhu.
Kwamba
Unajua raundi ya kwanza hakuna mechi hata moja suluhu.
Of course, yeah.
Kitu kikubwa hiko.
Amna bila bila.
Suluhu hakuna.
Kila mechi magoli yanapatikana
Kila mechi mtu kafungwa.
Magoli yamepatikana.
Mashabiki waliingia uwanjani wamepata kitu cha kushangilia.
Kwa hiyo tumeanza vizuri. Yes, na kwa matokeo makubwa pia ukiangalia Singida Black Stars wanashikilia ushindi mkubwa kwa sababu ilikuwa ni 3-0.
Msimu mzuri. Na ndo wanaongoza ligi
Lakini wanafuatia Young Africans ambao walipata ushindi wa bao 3-1. Lakini pia mnyama Simba naye pia margin yake ilikuwa ni nzuri kwa sababu alipata ushindi wa bao 2-0.
kwa bila.
Kwa hiyo ndivyo ambavyo mazingira yalivyo. Kwa hiyo Singida ndio wanaoshikilia ushindi mkubwa zaidi, wanafuatiwa na Young Africans alafu mnyama.
Na usukani.
Na kuna muda kwenye ushindi unaweza kusema mbona huyu mmoja kwa sababu hajaruhusu Singida. Kwa hiyo margin yake inabaki ya 3.
3-0. Ya, na kwenye
Ndio maana anaongoza ligi.
Ndio maana yupo juu anaongoza ligi.
hizi mechi za kwanza ambazo zimechezwa ukizileti, kuna mechi ambazo ukiangalia unasema kama kuna muda zilikuwa zinaboa hivi.
Yes. Na coach Michael Hyera, msimamo huu hapo kama ambavyo tunauona,
Huu msimamo huu unachanganyikiwaga zaidi namba zikiwa zimebadilika pale.
namba zikibadilika.
Yaani ule muda ambao unachambua na msimamo unakuja kila muda, mtozi kila muda analeta msimamo, huu angalia. Pale ndo muda mbaya zaidi kwa timu, kwamba unachambua kidogo msimamo unapita.
Unapita.
Unachambua kidogo msimamo. Sasa hivi unaweza kujikuta kwa pale chini 16 Tanzania ana pressure yule, anajua bado. Mimi bado na mechi nyingi.
Alafu na Kagera kama anataka kuanzia alipoishia.
Lakini bado nadhani sasa hivi
Nani Kagera Sugar?
Na Mbeya City naye. Mbeya City naye
Mbeya City naye sasa umeona kwa mfano nilikuwa nakwambia kuna mechi ambazo ulikuwa ukiangalia unaona wako hivi hivi ndo wataendelea au itakuwaje?
hakucheza kwenye kiwango kizuri.
Mbeya City dhidi ya Geita.
Kwa sababu kwenye mechi kwenye mechi 8 yamefungwa magoli 17 kwenye
Mbeya City ya Geita ilikuwa yani
Magoli 17
raundi ya kwanza, goli 17 ambapo tunasema ni wastani wa bao 2 kwa kila mchezo.
kwa mechi.
kwa kila mchezo, yes, kwa sababu ni mechi 8 ambazo zimechezwa.
Wastani wa magoli 2 kwenye mechi 8, ya wastani wa magoli 2 yamefungwa magoli 17, na kama ambavyo tunaona kwenye msimamo wa raundi ya kwanza kwa faida ya mabao ni Singida Black Stars ndio ambao wapo juu wakiwa na jumla ya alama 3, sawa na Young Africans ambao wana alama 3 tofauti ikiwa ni idadi ya mabao. Simba pia wana alama 3, Geita Gold wana alama 3 pamoja na Mashujaa. Hivyo katika michezo ya raundi ya kwanza ni timu 5 tu ndizo ambazo zimefanikiwa kuondoka na matokeo ya ushindi.
Yani pale kwenye msimamo Kasuga, pale kuna Mbeya City, kuna Coastal Union Namungo, Fountain Gate. Hawa msimu uliopita waliponea dakika za usiku kabisa. Na sasa hizo wameanza pale pale. Msimu uliopita wote waliponea hizi dakika za majeruhi kabisa, ndio wakapata matokeo wakabaki ile huku na huku, mshike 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 mshike, ndio timu zikabaki. Nadhani kwangu wanapaswa kuanza kufunga viatu vyao mapema kwa sababu
Na Mbeya City kwenye mechi yao wao wamecheza kama Geita Gold, afu Geita ndo wamecheza kama Mbeya City. Yaani kama hawa ndo walikuwa ligi kuu, afu hawa ndo walikuwa championship. Ndio ambavyo walicheza ile mechi yao. Yaani Geita unaweza kuona alikuwa na vitu vingi ambavyo unaweza
Yes.
Sana alikuwa yuko bora sana.
vilikuwa chanya kwenye jinsi ambavyo alikuwa anacheza, kutafsiri matukio kiwanjani, walikuwa kwa bora sana. Lakini kwenye hizi mechi 8 ambazo zimechezwa, moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ni nzuri sana ni mechi ambayo imechezwa jana ya 8. Sijui alikuwa tayari ashaona wenzao wanachezaje, lakini mechi ya JKT na TRA,
Na TRA ilikuwa safi.
TRA.
moja kati ya mechi ambayo yani end to end unaona ukifika mwisho utafika mwisho, lakini pia ukiona kuna timu ambayo inacheza unaona yes, hii ilikuwa ni mechi ambayo kweli ni hadhi ya ligi kuu.
Huyu anakuja, huyu anakuja.
Pengine imeanza mapema sana. JKT walimaliza vizuri msimu uliopita, the same kwa TRA.
Yeah.
Ni kama msimu huu anarudi akiwa wanauliza maswali wale majanti ambao wako kwenye zile nafasi, sio la kwanza, pili na tatu, lakini kuna ile nafasi ambayo unajua kila mtu anaifukuzia.
Wale wa katikati.
Yes, nafasi kuanzia
Ya
Nafasi ya 4.
4 yes kufika hapo chini ya.
tatu ya nne.
Yes bana, tutakwenda kuanza kutazama raundi ya pili. Timu hizi zitarudije mara baada ya michezo ya raundi ya kwanza, ambapo raundi ya pili itaanza kutimua vumbi hapo kesho kwa michezo miwili kuchezwa, ambapo kwa upande wa kikosi cha Fountain Gate watakuwa wapo nyumbani kucheza dhidi ya Mashujaa, wakati Namungo wao watacheza dhidi ya Geita Gold FC katika michezo ya raundi ya pili. Tuachane sana upande wa matukio hayo ya ligi kuu na tuelekee kule Simiyu ambapo wana michezo toka maeneo ya vijijini wameomba wadau wa michezo kuangazia swala la kuboresha miundombinu ya michezo ili waweze kushiriki vyema michuano mbalimbali inayoandaliwa na wadau hao kwa ajili ya kukuza vipaji. Wito huo umetolewa na baadhi ya wachezaji wilayani Itilima mkoani Simiyu baada ya kumalizika kwa fainali ya ligi ya Njalu Cup iliyohusisha timu toka vijijini, jumla ya timu 102. Taarifa zaidi na mwenzetu Rehema Evans akituletea taarifa hiyo.
Fainali za michuano ya Njalu Cup zimefanyika katika viwanja vya Lagangabilili, timu ya Lagangabilili ikiibuka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya timu ya Mwamtani. Wachezaji wameeleza walivyokabiliana na ubovu wa miundombinu wakati wa michuano hiyo.
Kama sasa hivi ukiangalia ni miaka 13 toka ligi imeanza, lakini vifaa vya michezo kama hivi viwanja hamna, vinakuwa ni hafifu. Kwa tunaomba sana kwa mheshimiwa mbunge ajitahidi kuturekebishia viwanja, tuwe tunacheza vizuri kama hivi. Viwanja ni vigumu, vikavu hivi vinaleta shida kwenye miguu.
Kama washiriki wa mchezo katika kijiji chetu cha Mwamtani ni ukosefu wa vifaa vya kufanyia mazoezi, kwa mfano mpira. Mpira tunahangaika sana, tuna jezi hatuna, pamoja na vifaa vingine kama koni.
Mimi naomba kama wanavyopanga bajeti, naomba swala la soka waliongezee ili tuweze kuibua watu wenye uwezo wa kufanya kucheza mpira, kwa maana sasa hivi mpira ni ajira.
Mwandaaji wa michuano hiyo akawahimiza vijana juu ya kufanya shughuli za maendeleo mbali na kushiriki michezo.
Pamoja na michezo hii lazima tujishughulishe na shughuli za kimaendeleo. Tunaweza tukacheza michezo tukamaliza michezo, kubwa zaidi tunahitaji tuwe na shughuli za kimaendeleo. Niwaase sana vijana, vijana wetu mnapata elimu. Elimu iwe sehemu ya kuchochea maendeleo ndani ya familia zetu, elimu iwe sehemu ya kujitafutia kipato, elimu iwe sehemu ya kulinda usalama ndani ya wilaya yetu ya Itilima.
Mshindi wa michuano hiyo amepata kiasi cha shilingi milioni 3, kombe na medali, huku mshindi wa pili akipata milioni 2 na watatu akipata shilingi milioni 1. Kutoka mkoani Simiyu, Rehema Evans, Azam Sports.
Yes, tukitoka mkoani Simiyu tutazame taarifa nyingine ambapo serikali ya Tanzania imesema kuwa inaendelea kujitoa kikamilifu katika kuimarisha elimu ya viungo na michezo shuleni kama sehemu muhimu ya elimu bora. Mwana michezo wetu Tarisia Mwanga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni shamra shamra za uzinduzi wa michezo ya shule za msingi na sekondari Afrika Mashariki ambayo inafanyika mkoani Morogoro.
Kutoka nchi za Uganda, Rwanda, Burundi, Kenya na Tanzania. Mashindano haya yanatoa nafasi ya vijana hawa kuonesha vipaji vyao, kujenga urafiki, kukuza nidhamu, mshikamano, camaraderie, tamaduni, lakini pia kuimarisha umoja baina ya vijana hawa na ushirikiano kati ya shule zetu. Kupitia michezo hii yote tunaofanya na hususan hii ya Morogoro, matarajio yangu ni kwamba tutatoka hapa sisi vijana mliokuwemo humo ndani mkiwa mmefahamiana, mmejuana, na it is a platform for the future. Huko mbele ya safari tunaenda kujenga East Africa moja.
This year we have 346 teams from 5 East African countries: Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, and Burundi. Unfortunately, our brothers from South Sudan are not able to be with us during this championship. We pray that in the future they are able to come back to participate with us. And we are talking of, we have championship in 3 categories. For secondary education, which is under 19, primary education for those who are under 15 years of age, and SNE, both for boys and girls.
Katika uzinduzi huu, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda akimwakilisha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameeleza mpango wa serikali ya Tanzania wa kukuza sekta ya michezo mashuleni.
The government of the United Republic of Tanzania remains firmly committed to strengthening physical education and school sports as essential components of quality education.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kujitoa kikamilifu katika kuimarisha elimu ya viungo na michezo shuleni kama sehemu muhimu ya elimu bora.
We believe that every child deserves the opportunity to discover and develop his or her talent.
Tunaamini kila mtoto anapaswa kupata fursa ya kugundua na kuendeleza kipaji chake.
Uwekezaji wetu unaoendelea katika miundombinu ya michezo, maendeleo ya walimu, programu za kutambua vipaji na uwezeshaji wa vijana unaakisi dhamira hii. Pia tunaendelea kujitoa katika kushirikiana na karibu na ndugu zetu wa Afrika Mashariki ili kuimarisha ushirikiano wetu wa kikanda kupitia elimu na michezo.
Mashindano haya kwa msimu huu yamehusisha jumla ya michezo 20 kwa upande wa shule za sekondari, michezo 6 kwa upande wa shule za msingi pamoja na michezo 4 kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Yes, shukran sana Teresia Mwanga kutoka Morogoro kwa taarifa hiyo. Kwa upande wa michezo ya wanafunzi mashuleni wakiwa wako pale ukanda huu wa Afrika Mashariki, na ni mashindano ambayo pia na historia ya kipekee, wachezaji tofauti tofauti amewahi kupita huko. Records zinaonyesha Allan Okello, Starboy, lakini pia hata Shomari Kapombe ni miongoni mwa wachezaji ambao wamewahi kucheza katika mashindano haya ya mashule kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki. Hii ni Viwanjani, mimi ni Ibrahim Kasuga, nilikuwa na Andrea Kinga Mkono ambaye kwa sasa tunafanya sabu, atakuwa anatoka. Mzee wangu nipe mkono, nipe mkono, anaingia mtu mwingine.
Shalulile
Na coach Michael Yera anatakiwa mtu anayeingia ambaye ni Khalid Chukuchuku wa make sure anaingia mapema, kwa sababu ukichelewa itabidi usubiri nje mpaka tukio lifanyike au dakika moja ndio uweze kurejea tena kuja kuendelea kupiga story pamoja na sisi.
kuingia.